Mambo ni moto, penzi la mwanamuziki kutokea record label ya Konde Music Worldwide na mrimbwende Miriam Odemba, legend kabisa huyu kwenye masuala mazima ya modeling. Linawezekana kwamba likawa limezama au linaelekea kuzama. Hali si shwari kutokana na kile ambacho wanakiendeleza kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa Ibraah mwenyewe hajawahi kujitokeza hadharani kusema kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Miriam Odemba, kwake yeye Miriam Odemba imekuwa kazi kuficha hisia zake, kwa sababu amekuwa akianika kabisa kwamba yeye ni Miriam wa Ibu, mwenyewe anamuita hivyo. Na hata pale ambapo Miriam Odemba alikuwa ametua nchini Tanzania akitokea nchini Ufaransa ambapo anaishi, ndio makazi yake makuu yapo kule, Ibraah ndiye ambaye alienda kumpokea pale, na ulikuwa na ulinzi fulani mkali sana, na watu wakapigia mstari kwamba hawa ni more than a friend. Sasa nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa ni balaa tupu. Hali si shwari dada yako.
Hali si shwari, na kama ulivyosema kwamba Ibraah mwenyewe hakuwahi kuconfirm kwamba wapo katika mahusiano, na mostly alikuwa anasema kwamba ni dada yake, ni rafiki yake. Na hata hivi juzi sisi Rick Media tulivyofanya interview na yule mwanamke ambaye anasema kwamba kazaa na Ibraah, yule mwanamke aliwahi kusema, Amina alisema kwamba yeye hakuwahi kujua kwamba wana mahusiano na Miriam Odemba, ila yeye kuna mwanamke ambaye anamjua ndiye ambaye yupo katika mahusiano na Ibraah, ila kuhusu swala la Miriam Odemba yeye alifahamu.
Inawezekana kwamba hizo kauli zikawa zimemuuma Miriam Odemba, eh?
Inawezekana, na tunaweza tukapiga mstari kauli ya yule mwanamke kwa sababu ndiye mtu ambaye anamfahamu zaidi Ibraah, kwa sababu wanawasiliana kama hivyo, waliwahi kuwa katika mahusiano. So lile swala la yeye kusema kwamba hamjui Miriam Odemba kama ni mwanamke ambaye ana mahusiano na Ibraah, ila kuna mwanamke ambaye anamjua mpaka washatambulishana huko kwa wazazi na vitu kama hivyo. So kwa mtu wa karibu na Ibraah anazungumza kitu kama hicho, lazima tuweke asilimia nyingi kwamba Miriam Odemba na Ibraah hakukuwa na mahusiano.
Au yalikuwepo, Miriam alikuwa anaongopewa. Inawezekana ukawa mkubwa lakini kwenye mapenzi bwana ukapangwa tu ukapangika. Kwa jinsi ambavyo kuna siku Ibraah ashakushare Insta story yake akiwa na Miriam kabisa ni chumbani kabisa, uniambia kwamba alikuwa ni marafiki hao watu kweli.
Inawezekana. Yaani hapo inawezekana kwamba Miriam Odemba alikuwa tu katika anatafuta engo zake kuanzia alivyoanza vile kuzungumza mone na hata hizo video clip inawezekana tu alimpanga tu Ibraah hiyo tufanye hiki tufanye hiki ili mradi vitu viende, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanatengeneza kabisa script. Yaani inakuwa tu ni kwa sababu tu ya watu wanatarajia vitu fulani.
Okay.
Umeona?
Na sasa hivi bwana, bad news ni kwamba wawili hawa wame-unfollowiana huko Instagram, wamechezeshana block kabisa yani.
Yes, sidhani kama ile issue ya Harmonize kumtaka Ibraah akapime DNA ndo kitu ambacho labda kimemfanya Miriam Odemba aweze
Kumunfollow.
kumunfollow. Na hisi tu ni kwamba kuna namna tu hapo, yani kuna namna ambayo labda huenda labda Miriam Odemba anaona mbona kama wananipotezea hivi, afu ile mimi kama nawashobokea sana afu hawana habari nami, kwa sababu Ibraah mwenyewe hajawahi kuconfirm huyu Harmonize hakuwahi kuzungumza chochote, lakini Harmonize amekuja kuzungumza kwa mwanamke ambaye kajitokeza. Ila kwenye swala la Miriam Odemba, Harmonize hakuwahi kugusia wala kuongea chochote. Labda imemuuma kwa sababu maybe labda Harmonize hajawahi kumuongelea chochote.
Sasa ukiblokiana huko Instagram ndio nini? Ndio tafsiri kwamba wameumia wote, hawataki kumaliza haya mambo au nini? Kama imekupita pia mwanafamilia Rick Media, jana Miriam Odemba aliandika ujumbe mrefu sana kupitia Insta story yake. Alikuwa anamdisi Harmonize kwamba oh, wewe sijui hauna nini, anasema hauna, ni mtu ambaye hutaki wenzako wafanikiwe. Mambo mengi sana alimwaccuse Harmonize. Naweza nikakusomea pia hapa mwanafamilia wa Rick Media uone kile ambacho Miriam Odemba alikuwa amekizungumza siku ya jana kwenye Insta story yake, ujumbe ambao umeenda trending sana hata kwa upande mzima wa Rick Media pia ulitrend sana, kwa sababu ni story ambayo wengi hawakutegemea kuona leo hii Miriam Odemba anaweza akajitokeza na kumzungumzia tofauti Harmonize. So pengine haya yote ambayo ametokea, Ibraah kama amemind na Miriam mwenyewe kamind, wameamua kuvunja mahusiano yao ambayo yalikuwepo katikati yao, japokuwa inaonekana kwamba hayakudumu kwa muda mrefu sana. Of course kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Miriam Odemba alikuwa ameandika ujumbe huu hapa pale kwenye Insta story. Hai kaka Sungura, Mr. Kanjanja, shame on you. Naomba nimtambulishe huyo msanii hapo kwenye picha kwa kutoa historia yake fupi. Usishtuke sana ninaposema nitoe historia yake fupi ukidhani pengine ameshakufa. La hasha, ila yeye ndo anataka kuwaua wengine kimuziki. Je, kwa nini nisiwape historia yake? Hapana, mnapaswa kumjua na kwa sasa mumfahamu hivyo hivyo kwa jina la Kaka Sungura ama Kanjanja.
Miriam Odemba anaendelea kwa kuandika, kama nilivyomtaja awali, mwisho wa movie hii mtamfahamu kwa majina yake ya serikali. Huyo msanii hapo kwenye picha ana sifa kuu nyingi, ila kwa uchache nitazitaja sifa tatu. Moja ni mshamba wa mapenzi, au unaweza kusema ni limbukeni wa mapenzi. Mbili ni limbukeni wa magari. Tatu ni limbukeni wa lugha. Hizi ni sifa zake kuu tatu. Msisubirie hizo sifa zingine. Hapa muda ni mchache sana. Kama mnavyojua, ninapokuwa Paris mambo ni mengi sana. Kaka Kanjanja alipokuwa akipambania ndoto yake ya muziki, akiwa hana kitu, akiwa kapauka, akiwa amechakaa, akiwa hana sura yenye nuru, yani nisizunguke sana, na maanisha akiwa na sura mbaya, sura ya kutisha, nadhani sura ya movie ya Nsiuka wote mnaikumbuka. Ndo huyo kaka Kanjanja alivyokuwa. Wakati huo asingeweza kupendwa na demu yoyote, hata beki tatu wa kutoka Iringa asingeshoboka naye. By then alikuwa na sura personal sana. Mnielewe vizuri hapa, alikuwa na sura personal. Unaweza kuongezea kwamba alikuwa na sura strong. Miriam Odemba anaendelea kwa kuandika, anyway, kaka mmoja akamsaidia mpaka akawa mtu na yeye, lakini sura still iko too personal. Baada ya hapo kijana akaendelea na maisha yake. Inasikitisha, kijana huyo huyo aliyeshikwa mkono hataki msanii wa karibu yake ainuliwe, akihofia kwamba huyo msanii ata outshine yeye, hivyo chochote msanii huyo kinachompa mileage bosi wake anakiwekea vikwazo. Shame on you kaka Kanjanja. Na huyo huyo msanii anayoyaishi kwa wasanii wake ndio hayo aliyokuwa akiyalalamikia kwamba alikuwa akifanyiwa na bosi wake. Sasa hapo sitaki kwenda deep, sio wakati sahihi, ila huyu ni kama shetani tu na amejifanya malaika. Bosi anawaonea wivu wasanii wake mwenyewe. Bosi anaingilia mambo binafsi ya msanii wake kwa kufikiria kwamba anapofanya kazi na msanii basi watatafutiana kama familia badala ya kutafutiana kama wafanyakazi. Inashangaza sana, na niseme Kanjanja, shame on you. Na kwa leo niishie hapa. Hii ni part 1. Naomba mfikishe huu ujumbe kwa kaka Sungura Ali maarufu kama Kanjanja. Leo ni siku ya ibada, acha niende ibadani. Series itaendelea. Stay connected na Miriam Odemba. Nipende, alafu mwisho wa siku hashtag Ibu. Umeelewa bwana? Huo ndio ujumbe ambao Miriam Odemba ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao unatajwa kuwa ni dongo kwa Harmonize ambaye ni bosi wa Ibraah.